Kwa kunitazama unaweza ukawa hujaniona, lakini tayari ndio umekwisha kuniangalia. It's me and my GIANTMAN Jacob Medic Zedek. Hii hapa ni SNS na ni linki kati ya 255 pamoja na 254N. Hapa ninaye mrembo kutokea nchini Kenya, anaitwa Shalom Nduta na amekuwa na umaarufu mkubwa sana kwa sasa ama kuzingatiwa kwa East Africa. Na hii ni kutokana tu na kufanana pakubwa sana na rapper nchini Marekani Cardi B. Mambo vipi Nduta?
Poa sana.
I'm so happy to have you here.
Yeah, thank you, thank you. It's a pleasure.
Habari za Kenya?
I'm happy. Iko poa sana.
Sure. Pande zipi sasa hivi unahusu? Yaani upo wapi sasa hivi?
Sasa niko 256.
Ah, upo UG Uganda au sio?
Niko Uganda sasa.
Mishe gani ambayo imekupeleka huko?
Kampala, yeah. Ah, ha, ha. Raha tu.
Unajua kitu ambacho kimenifurahisha sasa mpaka cheka unaocheka ni kama Cardi B.
Raha, mapenzi yote.
Hem, tuje huko moja kwa moja. Ni wakati gani ulianza kuhusishwa kwamba unafanana na Cardi B ama uligundua mwenyewe ama ilikuwaje?
Ehe. Ah, si mimi mwenyewe of course, marafiki zangu. Naweza sema kitu 2017 hapo, 2018. Ndio mara ya kwanza mtu kuniambia, ah, by the way unafanana na Cardi B.
Okay.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza. But mimi pia nilikuwa tu nampenda, nilikuwa fan wake before.
Wacha. Ah.
So kuambiwa ndio niko like, ah, for real?
Una miaka mingapi sasa hivi? Yeah.
Si nini?
Una miaka mingapi sasa hivi?
Sasa hivi niko na miaka, I'm 23 years old, but I'm turning 24
Okay. Nice. Ehe, endelea. Oh, so ikawaje?
Saturday. So, nini hiyo?
Unasema okay, baada ya kwanza kuambiwa kwamba unafanana na Cardi B ndio ikawaje sasa? Ni kipi kikafuata baada ya hapo?
Oh, 20. Sasa baada ya hapo of which ilikuwa after hit yake ile ya Bodak Yellow.
Yeah.
Naamini hapo ndio kila mtu sasa alikuwa anamjua. Like, ah, yeah, so marafiki zangu hata wengine wananiitanga tu kama yeye, wanasema Cardi B. Wengine tu hata nisave kama Cardi B kwa simu zao.
Yeah.
Unaona?
Yeah.
So hadi kwa barabara tu nikitembea, mtu ataniangalia kwa na unafanana na, unaona, hadi DMs mtu atani text aniulize kama kuna mtu ashainiambia. So imekuwa tu everywhere randomly tu. So
Okay. By then ulikuwa unasoma ama?
na nafurahia of course kuhusika. Yeah?
Nasema by then ulikuwa unasoma kipindi umeanza kuhusishwa kufananishwa na, yani kwa when you look alike ya Cardi B. Ulikuwa unasoma, ulikuwa unafanya nini kwa kipindi hicho?
Nilikuwa campus, nimemaliza campus last year, nimegraduate. Yeah, nilikuwa nafanya business procurement, a degree procurement, degree in procurement, yeah.
Ulikuwa unasomea nini? Okay. Sure. Haikukupa ugumu wote kuanza kufananishwa na star mkubwa ulimwenguni kama Cardi B hivi?
Biashara. Ugumu?
Yani kwamba hakukuwa na shida yoyote kwenye campus watu wanapokufananisha na Cardi B, msanii mkubwa sana ulimwenguni?
Ah, hapana, hapana. Mimi sijaona shida yote kwa sababu pia yeye ni mtu maarufu, ako na talent, ni hardworking and all that, unajua. So of course nafurahia kufananishwa na mtu mrembo pia.
Yeah.
Kifamilia ako sawa pia. Pia mimi am like a family person. So yeah. Na she's funny, umeona? She's funny na ako yeye yani.
Yeah.
Anaonyesha venye yeye ako, si ati ana fake it and all that. So
Unavutiwa na nini zaidi kutokea kwa Cardi B? Kitu gani ambacho kinakuvutia pakubwa sana licha ya kufanana naye tu?
Of course her openness na talent yake, venye tu ako tu, huyu ndio mimi na yeye ni mfani pia.
Yeah.
Napenda watu wanatuma watu wacheke, umeona? Na anapenda mafans wake.
Unajua watu ambacho wanakisema na mimi pia ambacho nakiona, yani kwamba wewe for real ni look alike ya Cardi B kwa kutazama urembo wako, muonekano, mdomo, everything. Mpaka sometimes naona pako unavyo smile, yani unavyocheka una sound kama yeye. Ni hii yote imefuata baada ya kufananishwa zaidi ukaamua sasa ngoja kabisa nikae kwenye ukurasa huu, ama imetokea tu natural kama hivi?
Hapana, like nimekuwa hivi. Hata marafiki zangu wanaweza sema, wanaweza witness like huyu ni mimi, si ati hata anything ati na force ama anything.
Yeah.
Hata ukiangalia kwa page yangu maybe tu nifanye sound zake ama, but si ati directly like sauti yangu, unaona?
Yeah.
Sitaki pia ikae ati na force it. Just force it, like nimekuwa tu hivi, ni venye sahii ndio watu kwa internet wanajua. But But watu ambao wamekuwa karibu na mimi, tumekaa nao, wamekuwa juu pia wengine maybe mtu anaweza disagree na looks, but anaona behavior yenyewe ni hii kijako nini, so hata hadi mwili, like kuna so many things. Hata ukatae uso kuna mwili, ukatae mwili wengine atasema sauti, umeona?
Yeah, sure.
Like everything, but hakuna kitu mimi ati naweza sema nimeanza kufanya kwa sababu yeye anafanya. Mimi niko tu hivi, like ni mimi tu. So tunaweza sema ni coincidence.
Sawa. Sure.
Yeah.
Tumekuwa tukiona look alike ya mastaa kubwa kwa nchini Marekani. Kuna watu wanafanana na Kanye West, watu wanafanana na Drake. Wamekuwa wakijiongeza kutengeneza pesa kupitia umaarufu. For instance, kuna jamaa anafanana sana na Drake na yeye pia anatokea Toronto, Canada, eneo ambalo Drake pia anatokea. Sasa hivi amekuwa akiappear kwenye clubs, kuna events mbalimbali amekuwa akihusu, anazipiga pesa. Wewe umaarufu wako kwa sasa unautumia vipi hasa kwa kufananishwa na female rapper mkubwa kwa sasa ulimwenguni Cardi B?
Yeah.
Yeah.
Sema oh, kwa kutu iko njiani, like iko on the low bado, so sitaiongelea, but ngojeni tu.
Okay.
Mko on the lookout. So yeah, 'cause sasa imetokea tu last week, but yeah, iko njiani, in preparation, yeah.
So yani kwamba kuna vitu vikubwa vinakuja, au sio? Sure. Vipi kwa sababu unajua kwa sasa hivi umekuwa kwenye tension kubwa sana kwa hapa East Africa. Haijatokea maybe ka Cardi B labda kaamua hata tuseme kukutag ya kwamba maybe hata kukupost, yeah, au kitu chochote tu ambacho kinaweza kutengeneza ukaribu kati yake na wewe kutokana na hiki ambacho kinaendelea kati yenu.
So kuna pages of course zenye zimekuwa zikinipost, so naweza sema sadly ni kama bado hawajaona, but nina hope hataiona pale kwa page. Lazima mtu atake like the opportunity yenye iko.
Okay. Yeah.
So yeah. But the interviews naweza sema kenye nimepata ni of course the clout, like kupata interviews and yeah, it's a good opportunity nimepata.
Yeah.
So since iko hapo na since watu wananijua, wananifollow, yeah, na watu wameanza kunitafuta, so yeah, open to do business.
Okay.
Na wenye bado hawajanitafuta for biashara waangalie email yangu pale, naitwa mweganduta@gmail.com. So tunaweza piga biashara.
Ni kwa nini kwanza kwenye ukurasa wako wa Instagram haujabadili jina? Maybe kusema wewe ni Cardi B wa Kenya lakini umetumia jina lako lile lile la Shalom Arrogant.
Kwa sababu okay, nimeandika hapo Cardi Ron. Cardi Ron ni like jina Cardi na jina yangu ya kwanza ni Sharon. So ukitoa like Ron na Cardi, Cardi Ron. But kuandika Kenyan Cardi, unajua sasa of course kumekuwa na haters wakisema, "Ah, you're forcing, you're forcing."
Yeah.
Sitaki pia watu wadhani ati like na force, like sasa ati nimechukua hiyo personality. Juu pia mimi niko na personality yangu, si ati natafuta personality nikiandika Kenyan Cardi, you get? But maybe after akiona, maybe ndio naweza kama before. You never know, nitajua tu. But sitaki watu waanze kusema I am doing this because of this.
Okay.
Mimi nimekuwa hivi. So yeah. I'll see. But Cardi Ron iko hapo. That originally ni Cardi Ron kwa sababu sasa nimecombine jina yake na jina yangu. Umeona?
Yeah.
But for such issues naweza fikiria kuchange.
Unajua kitu kingine ambacho nimekisoma kutokea kwako, ukiachana ku sound the same, ku look alike, lakini pia hata vibe ambayo nao, yani uko energetic kama Cardi B kabisa. Hivi ikitokea siku moja umekutana na Cardi B, ni reaction yako ya kwanza itakuwaje? Yani tuseme Cardi B huyu hapa face to face.
Wow, mimi naweza kuwa excited. What? Hey, I think naweza kuwa starstruck first. And then nitakuwa tunamwambia tu instances zenye tu nimekuwa nikiona yenyewe hii lazima tu tutapatana. You get? Nimwambie venye tu of course napenda na kumu appreciate and all that. Vitu vingi sana naweza kuwa tu ah.
Ni haujavutiwa wewe kuwa kwenye muziki? Kwa sababu nilikuwa naisoma profile yako unasema wewe ni actress, wewe ni model, lakini kwa sasa yani tuseme in general wewe ni public figure.
Dancer.
Vipi upande wa muziki sasa huko wewe hujavutiwa maybe kuwa na wewe kufanya maybe muziki,
Kuimba.
kuimba, kuchana?
Sidhani naweza imba.
Yeah.
Sijiamini kuimba, but pale kwa kuongeza sound effects.
Yeah.
Hapo sasa mtu anaweza nitafuta.
Nataka sasa uige nataka ufanye kitu chochote ambacho Cardi B huwa anakizungumza akiwa na furaha ama amezunguliwa, ambacho unakifahamu ama unakimudu vizuri sana.
Saa kuna hii sauti ni kama ya paka ile anasemanga.
Like a sad cat sound.
Aha, hemu useme.
Yeah, like a cat that is going through pain.
Yeah.
So alisemanga "Ew, ew."
Wacha. Yeah. Nyingine, neno lolote pia jingine.
Yeah, okay.
Yeah.
Yeah. Yeah.
Upande wa nyimbo zake vipi? Kazi gani ambayo umekariri hata verse yoyote ama chorus ya Cardi B?
Ah, naweza sema mingi, but kama ni tuseme tu I Like It, hiyo ndo inaweza chezwa kwenye, yeah.
I Like It. Yeah, that's my favorite track.
Na Bad Bunny.
Yeah, nipe verse yoyote ambayo unaweza
Hiyo ndio. Yeah?
nasema verse yoyote kwenye hiyo I Like It single ya Cardi B. Nataka nisikie line kutokea kwako ukichana verse yoyote hapo.
Oh, I like it like that. I like dollars, I like diamonds, I like stunning, I like shining, I like million-dollar deals, that's my pen. I like those Balenciagas, the ones that look like socks. I like going to the jeweler, I put rocks all in my watch. I like texts from my exes when they want a second chance.
It's like a second sense, going it wrong.
I like dollars. Woo!
Man, magical. I like it.
I do what they say I can. They call me Cardi, body, banging body, spicy Molly, hot tamale, hotter than a somebody, but Ferrari.
Ah, I see. Kwa nini usiingie kwenye muziki hata huko kidogo ni utuletee ladha kama hizi nini?
Yeah.
Unaonekana unajua kabisa nini mpaka bars unakariri bars kama hivi.
Maybe zake, but si zangu.
Unajua hata pon, yeah, unajua hata pon ya sauti yako.
Sidhani iko vocals. Au maybe niende nikafunze vocals. Eh?
Yeah. Nasema hata pon ya unavyo sound, yani unaonekana kabisa unaweza kuwa msanii nini.
Eh.
Yeah.
Ah, tafikiria.
Swali langu la mwisho sasa ningependa kufahamu kutokea kwako, kutokana na kwa sasa unazingatiwa kama yani look alike ya Cardi B. Kitu gani tutegemee sasa kutokea kwako kutokana na kwamba tayari jina hili hapa mpaka East Africa kwa sasa hivi nakutambua, Kenya unakufahamu, lakini sio hivyo tu, unapata deals, unapata interviews kubwa nje ya Kenya. For instance, mimi natokea hapa nchini Tanzania, nimeweza kukupa mamlaka kuhusu hapa. Vitu gani sasa tutegemee kutokea kwako?
Yeah. Asante. Naweza sema hivi. Sitaki kusema oh.
Yeah.
Vitu specific, lakini ningeomba tu mnifollow like Instagram, TikTok, alafu ngoje tu muone tu matokeo, muona. Of course kuna vitu zinakuja, but sitaki kujijinx.
Yeah.
Niseme vitu mapema, nini nini. So just follow me. Uangalie tu, mkuwe tu ready. Pia YouTube yangu tu, hiyo tu jina, subscribe, alafu mtaona. Asante.
Sawa, mi interview yangu nimemaliza, lakini nataka umalize kwa kufanya chochote ambacho Cardi B wanapenda kukifanya. Yaani nataka ufanye outro ya hii interview. Mimi nimekwisha kumaliza hii interview. Nataka ufanye outro.
Ha.
Yeah.
Let me see, let me see, let me see, let me see. Hey guys, it's your girl Kenyan Cardi. Na nashukuru niko hapa na nasema ni asante for having me, and make sure you follow me na unisubscribe na utaona kenye nitawaonyesha. I must deliver. So yeah.
Asante.
Meow.
Ah bana, shukrani sana. Ni asante, sawa.
Asante pia.
Umetisha mbaya mbovu ni.
Good day.
Okay.
Bye.
Okay.
Bye.
Anaitwa Shalom Nduta kutokea 254 nchini Kenya. Nimekuambia ni look alike Cardi B na I hope umeenjoy mbaya mbovu kwenye Genuine Conversation with me, GIANTMAN, Jacob Medic Zedek. Oh my Yahweh.